Ni makosa sana viongozi kutisha wanahabari wasiongee na kiongozi wa Jamhuri ya Kenya, ndio wananchi wasijue ukweli kinagaubaga. Lakini niseme kikwetu, iko msemo inasema mimba ya mwanamke hata ukificha, kuna miezi inafika ile mwezi ya 7, mwezi ya 8, lazima ionekane. Shida za kaskazini mwa Kenya lazima sasa zijulikane, na huyu Rigathi Gachagua amejitolea kusaidia watu wa kaskazini mashariki na kaskazini even more than I had decided yesterday, kwa sababu nimeona iko shida. If the leaders in that region do not want the people to know the truth, then is a very big problem. Somebody must help the people of Northern Kenya. Because sasa sisi tulitaka tuongee na wananchi, tuwaeleze zile hela zimeletwa huko na serikali ya county, zile pesa zimeletwa na CDF, zile pesa zimeletwa na Equalization Fund, na hakuna maendeleo, na tuwaambie ni kwa sababu gani. Ndio waanze kuuliza viongozi maswali. Sasa hao viongozi tangu niongee wamepata shida pale, kwa sababu wananchi wameanza kuchanuka na kuelewa ni nini naendelea. Na wao ningewachanua zaidi kwa kuwaeleza kinagaubaga ni mambo gani naendelea na ni kwa nini maendeleo imekosekana pale. Lakini hao viongozi wameshurutisha wanahabari, wamewatisha, wamewauzia uoga, ndio wazee na wamama wasipate kupata mimi kwa redio. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya teknolojia. Sasa tuko na mtandao, tuko na digital platform. Mimi ninajua hata kama wamekataza sisi kuongea kwa redio, ndio watu nyumbani, wale wazee na wamama wasisikie maneno. Mimi najua vijana wetu wa Gen Z, mimi najua online warriors wa Kiborana wa Kisomali watapata hii moja kwa moja kutoka peji yangu, kutoka zile platforms ziko tayari, na wale wazee na wamama ilikuwa ni, lakini hao wametishwa, hizo redio sasa hakuna, lakini hii habari itawafikia. Mimi niseme mimi ni mzalendo wa Kenya na mimi nashughulikia Wakenya wote, na lazima tuanze kuambiana ukweli. Na mimi nimeshutumiwa katika Northern Kenya wakiongozwa na Aden Duale na magavana na MPs ya kwamba mimi sipendi Wasomali, ya kwamba mimi nachukia Wasomali, kwamba jamii yangu ya Mlima Kenya tuko na matatizo na Wasomali. Hiyo ni uongo mtupu. Ndugu yangu, vile ilifanyika ni kwamba Aden Duale ni kibaraka ya William Ruto, na William Ruto aliponitoa kwa ofisi, hata akijua ya kwamba watu wangu, jamii yangu ndio ilimpatia kura karibu milioni 4 kumfanya yeye kuwa rais, mpango vile ataunganisha Wakenya wote kupigana na kuangamiza jamii ya Mlima Kenya, ile inaitwa 41 versus 1. Na mtu mmoja alipewa hiyo kazi ni Aden Duale, afanye juu chini jamii ya Mlima Kenya ikosane na jamii ya Wasomali. Na ndio akaanza kunitupia makombora kusema mimi ni mkabila, mimi nachukia Wasomali, Wasomali na Riggy G hawezi sana, Wakikuyu na Wasomali wako na matatizo. Ndio William Ruto afaulu kukosanisha jamii ya Mlima Hapa nasimama. Mimi ni rafiki wa dhati wa ukweli wa jamii ya Wasomali, kwa sababu jamii yangu ya Mlima Kenya na Wasomali sisi ni kitu kimoja. Sisi ni wafanyabiashara, sisi ni watu ya kujitafutia, sisi ni watu ambaye tuko na bidii. Sisi watu ya Mlima Kenya na Wasomali tunafanya biashara pamoja, na katika uchumi wa Jamhuri ya Kenya, jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya tunachangia kiwango kikubwa sana kuendeleza uchumi wa Jamhuri ya Kenya. Na jamii ya Mlima Kenya na Wasomali hatuwezi wachana.
Sisi ni kama chanda na pete. DNA ya Wasomali na DNA ya watu ya Mlima Kenya ni moja. Sisi ni watu ya bidii, sisi ni watu ya biashara, sisi ni watu ya kutafuta, na sisi ni watu ya kwenda kila pahali katika Jamhuri ya Kenya kutafuta. Pale Karatina, bucheri zile zote zinatuzia nyama ni za Wasomali. Pale Nyeri Town Wasomali ndio wenye kuvuma. Hii Thika wamejaa hapo. Pale Nakuru wao Wasomali wako kila pahali Kikuyuni. Tunafanya biashara pamoja. Hapa hii Eastleigh, siku tulikuwa na ile Garissa mall, tuko na hizi mall zimekuja. Ile biashara iko hapa Eastleigh ambayo inasimamiwa na Wasomali. Ni watu ya Mlima Kenya. Na wanaketi pamoja, wanachuuzi. Wanaenda pale kwa Wasomali. Wanabeba kania, wanaenda wanauza, wanachukua, wanaenda wanalipa wafanyabiashara ya Wasomali. Hii Eastleigh bila Wasomali na Wakikuyu hakuna biashara iko hapo. Na sisi hatuwezi wachana, kwa sababu sasa hawa watu ya Mlima Kenya wakikosana na Wasomali wanatoa mali wapi ya kuenda kuuza? Hawa Wasomali wakisikiza Duale wakosana na watu ya Mlima Kenya, customer yao watatoka wapi? Uhusiano wetu na Wasomali ni maisha yetu na kesho yetu. Na mimi nikiwa kiongozi katika Mlima Kenya na kiongozi wa Kenya, sitakubali Aden Duale na vibaraka wake wakuja katikati yetu na Wasomali. Na mimi nikwambie ndugu yangu, ukitaka kujua sisi na Wasomali ni kitu kimoja. Pale Nanyuki iko constituency inaitwa Laikipia East. Pale 90% ni Wakikuyu. Iko Waturkana, iko Wamasai, iko Wasamburu na iko Wasomali 1%. 1% only. Kijana anaitwa Dedi mwaka 2017 Msomali amepigiwa kura na Wakikuyu, amekuwa mbunge wa Laikipia East, aongoza Wakikuyu. Itakuwaje jamii inasemekana imechukia Wasomali inaweza chukua Msomali imchague aongoze hao? Hiyo ni upuzi na ni ujinga na ni mambo haiwezekani. Imekuwaje Wakikuyu pale wameshikana wamesema hayo Msomali tuongoze? Hapa Kamukunji, huyu mheshimiwa Hassan, Wasomali hapo ni 17%, Wakikuyu ni 54%. Hao Wakikuyu wamechagua mara nne awaongoze. Itakuwaje useme ati hii Wakikuyu wanachukia Wasomali na Wakikuyu wenyewe wameshikana wamechagua Msomali awaongoze? Ukiona watu wanakubali jamii ingine iwaongoze ni kwa sababu ya urafiki na kuaminiana katika hizo jamii mbili. Na mimi ndio nasema nikiwa kiongozi pale Mlimani, nitafanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba uhusiano kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, hatutakubali Ruto aingilie kupitia Duale, kwa sababu Ruto ndio anatumia Duale na Duale ndio mwenye kuleta uhasama na fitina na propaganda ya kwamba sisi tunachukia Wasomali. Kama tungekuwa tumechukia Wasomali, si tungekuwa na shida nao Karatina, tungekuwa na shida nao Nanyuki, tungekuwa nao shida Nakuru. Sisi na Wasomali ni kitu kimoja, na huyu Duale hawezi ongea kwa niaba ya jamii ya Wasomali. Yeye anasema ati ndio kingpin ya Wasomali, ati kama yeye ameongea Wasomali wameongea, kama yeye amefurahi Wasomali wamefurahi, kama amekula Wasomali wamekula, kama ameshiba Wasomali wameshiba. Sasa yeye anataka kuunganisha jamii ya Mlima Kenya na jamii ya Wasomali. Jamii mbili katika Kenya zimeishi kwa amani, zimefanya biashara pamoja, ya kwamba Wakikuyu wamechagua Msomali akuwe mjumbe wao. Hapa Thika kuna mzee alikuwa anaitwa Ali Kabati, amechaguliwa na watu ya Thika Wakikuyu mwaka 20 kuwa deputy mayor. Wakikuyu wanaenda wanasema huyu mzee hana dhuluma, anapenda haki, ni mtu ya maendeleo, Hana ubaguzi, wanamchagua. Wewe Aden Duale utaingia katikati ya Wasomali na Wakikuyu na njia gani? Hatuwezi kubalia wewe. Na mimi naomba jamii ya Wasomali, tafadhali msiangukie hiyo propaganda ya uongo ati Rigathi Gachagua anachukia Wasomali. Rigathi Gachagua anachukia Wasomali namna gani? Na jamii yake ya Mlima Kenya anapenda Wasomali. Mimi mwenyewe Rigathi Gachagua nafanya biashara na Wasomali. Iko mzee mmoja anaitwa Abdurrahman Abdi, rafiki yangu, tumefanya naye biashara mwaka 30. Na wacha nikwambie ndugu yangu, mimi napenda Wasomali sana kwa sababu ni watu ya haki na ukweli kama mimi. Mimi ni mtu ya ukweli na ni mtu ya haki. Msomali mkikubaliana kitu, hakuna haja ya kuandikania. Mimi leo nikitaka shilingi bilioni 3 nipigie Wasomali marafiki zangu hapa Nairobi, italetwa hapa asubuhi bila kuandikania, na mimi nitakuja nirudishe hiyo. Deputy President ya Msomali kuandikania. Msomali mkiongea mkielewana, kwisha. Nataka leo nikiongea na jamii ya Wasomali niwaambie Riggy G ni rafiki wenu, jamii ya mlima inawapenda nyinyi, ni our business partners na hatuwezi wachana. That is our relationship. Juzi tulipokuwa tunaongea mambo ya cousins, nikaenda Ukambani nikasema nyinyi ni our cousins, nikaenda Mijikenda our cousin, Kisii our cousins, Baluya our cousins. Sema wewe Riggy G, nimesikia sasa uko na macousins, uko na mashemeji, sisi wa Somali. Nikasema you are business partners. Sisi na Wasomali we are and nobody can come between us, and we cannot allow Aden Duale akitumiwa na William Ruto kulete uhasama kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya, because Ruto akiondoka na ataondoka, sisi tutabaki tunaendelea na biashara. Hakuna biashara Wasomali wanapiga na Ruto na watu yake. Biashara na ataenda akishaondoka. Na mimi naomba jamii ya Wasomali umiza wafanyika mimi hata sikuwa na habari ati ya Msomali anaitwa nani, mimi sijui. Sio Wasomali peke yake wako huko, kila mtu wako huko. Nikasema hiyo biashara inaumiza wakulima ya mchele. Wabunge wa North Eastern Kenya ndio wameita press conference kusema hapana, ile mall ni hii, mwenyewe anaitwa fulani, ni wa jamii ya Somali. Mimi sikuwa nimeingilia Msomali na mimi siwezi ingilia Msomali. Mimi naheshimu wafanye biashara ya Wasomali, not just in Eastleigh but in the whole country. I have told you pale Karatina, mimi mwenyewe nikiwa na wageni, ile nyama inatumika kwa wageni wangu ninatoa butchery za Msomali. Kama kuna mfanyabiashara labda alifikiria nimemuingilia, pole. Mimi I respect them. I know their contribution to the economy of this country. They are hardworking. Riggy G anapiga wafanyabiashara ya Wasomali. Wapi mimi there is a one person who was ile biashara wanafanya na Ruto inatuhangaisha kama wabunge. Kwa hivyo I would like to assure the business community of the Somali na support biashara, na ndio naona mimi napigania wafanyabiashara kwa good business environment. I want to encourage our Somali business people in Eastleigh and elsewhere, mpanue biashara zenu, muendelee vile mnaendelea.
Na muendelee kuwa waangwana na watu waaminifu. Given a choice in this country to do a, my first priority is a Somali. Hakuna haja ya wakili, hakuna haja. Mimi nikitaka chochote ambaye hainisumbui. Iko wakati nilikatakata property yangu pale Embakasi, niliuzia Wasomali kwa sababu sina hasara ya wakili. Wengine nikiwaambia nimuuzie kitu, aleta wakili yake, nilete yangu, nikuliwe 200,000. Nikitaka kuuzia Msomali plot yangu, akihakikisha ni yangu, akifanya search akiona ni yangu, analizana, hakuna kuandikania maneno naisha. Kwa hivyo biashara, nataka kuambia hao pongezi kwa kuwa ni watu ya haki, watu hawapendi dhuluma. Wajue watu ya mlima na watu ya Northern Kenya, we are one people. Watu wangu wamejaa pale Garissa, ndio wanafanya biashara hapo na Wasomali, wamejaa Wajir, wamejaa Mandera. Hii Isiolo niko na watu wamejaa huko, kila pahali Moyale wako huko, everywhere in the Northern Kenya. In my place, the Somalis are everywhere. Hata hii Karen hizi wamejaa hapa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, huyu Duale ambaye unasema saa hii, yeye anasema wakati mlikuwa naunda serikali mwaka wa mliunda serikali 2022, yeye alikuwa anatetea Wasomali waandikwe kazi kubwa kubwa sana. Na yeye ndio ameleta hii manafasi yote. Hiyo ni kweli ama ni iko aje?
Huyu tulitafuta serikali na yeye mdomo mrefu, mambo mingi aliletea Ruto, alikuwa watu wataki yeye. Hata ile shida Ruto alikopata Northeastern, Raila alimshinda kwa mbali. Mimi nimekuja kujua kama nimekuwa deputy president, na tulikosa kura mingi sana kwa sababu ya huyu Aden Duale, kwa sababu anataka kukali. Hakuna kazi Aden Duale alipatia Wasomali. Ile serikali tuliunda na William Ruto tulipatia Wasomali. In fact ile shida ilipatikana kubwa, na mimi ndio tulianza kupigana na Aden Duale. Na ni mzuri niseme leo, anajipenda sana. Kulikuwa mimi kuna kamati William Ruto alikuwa ameniambia nisimamie ya kupeana kazi. Watu majina naletwa, tunaangalia, tunasikizana. So William Ruto anasema lete majina. Mimi nikaanza kusikia malalamiko Mandera, nianza kusikia malalamiko Wajir, nimeanza kusikia malalamishi Isiolo, kila pahali. Hata Garissa ingine nasikia. Huyu Duale alikuwa analeta majina ya ile watu ambaye ni vibaraka wake wabudu, wale ambaye ni sycophants wake. Kuambia ukweli ni kwamba wakati ya Kibaki na Uhuru, Wajir walipata waziri, walipata viti ya ma-PS. Huyu Aden Duale alitaka watu wapewe kazi, watu wa kutoka hapo kwake, kwa sababu clan yake, familia yake ndogo, na wale ambaye na mimi nilikuwa DO na tukakuwa na ni ofisa ambaye anajulikana, anaheshimika katika Jamhuri ya Kenya, William Ruto. Sasa ile tumepata serikali, mimi nime Mohamed Saleh ambaye alitusaidia. Huyu ni mtu ambaye anatosha kuwa permanent secretary because alikuwa provincial commissioner. Yu alimaliza ugaidi. Record ya Mohamed Saleh katika huyu Duale alikataa, alisema hiyo mtu si ya familia yangu na huyu mtu hawezi kuniheshimu, hawezi kunitambua. Alikataa. Mpaka wa leo Mohamed Saleh alisaidia William Ruto. Alitoka bure kwa sababu huyu Duale hamtaki.
Anasema yeye ni mtu ya Wajir. Ukileta mtu ya Mandera hataki. Hata huyu amekuwa advisor ya president, huyu anaitwa nani? Hataki yeye, hataki mtu yeyote. Anataka watu vibaraka wake. Na ni mzuri nieleze. Siku William Ruto anataka kupatia Noordin Haji, huyu Director General of the National Intelligence Service, pale alipinga sana sana, na mimi nikauliza Duale, huyu mbona umelete vita namna hii utaki? Anasema hapana, mimi sitaki Msomali ingine hata moja anaweza ongea direct na president. Na hii kiti ya intelligence mtu akipata lazima aongee direct na president. Na sasa huyu Noordin Haji akipewa atakuwa aongea na rais direct, na mimi sitaki. Sitaki mtu yeyote Msomali anaongea moja kwa moja na president. Inatakiwa ikuwe ni mimi peke yangu. Mimi ndio Ruto. Lazima mtu apite kwangu. Lazima. Nikamuuliza, lakini hii kiti na inakuja nyumbani, na hata huyu na kazi yake ni ya security, na wewe uko na minister wa defense, na yeye apate hii iko makosa. Anasema bwana bwana bwana, wewe Riggy G uelewi. Hii Wasomali lazima niwakalie. Wakianza kuongea ongea na rais direct, mimi nitakosa nguvu na watanikata miguu huko nyumbani. Lazima kila mtu anataka kuongea na rais apite kwangu, na mimi sitaki mtu mwingine yeyote afike kwa rais. Sasa hapo na rais tukaongea tukaongea, akampatia. Up to today kazi yake ni kumwandamana. So siku mimi tulipitana na Noordin Haji kwa kikazi, nikaona hapa hafanyi vizuri, mimi nikasema. Duale akajaribu kubidua ati mimi napiga wa Somali. Yeye ndiye alikuwa hataki Noordin Haji. Mimi nilikuwa namkosoa kwa kazi. Mimi sio tu sikuwa nasema ati namchukia. Mimi nilikuwa namkosoa kwa kazi. Huyu Aden Duale, huyu ndugu yake kutoka Garissa, alikuwa hataki aingie kwa hiyo kazi. So niseme pale, hata hii majournalist yote wametishwa ni Aden Duale, kwa sababu sana na watu Wajir, nimeongea na watu Mandera. Kama huyu Aden Duale ndiye ataongoza hii kampeni ya William, haoni watu wengine kama ni watu, anataka kupigia watu. Alikoroga wanajeshi, na unajua wanajeshi hataki. Yeye ni commander in chief, hawezi approach yeye direct kusema deputy president, mwambie rais huyu Duale anatukoroga, anatupigia kelele kama watoto mbele ya wadogo wetu. Na unajua kwa jeshi iko chain of command, huwezi pigia general kelele kama mdogo yake yako hapo. Akakoroga hiyo watu biashara, anataka kuchukua biashara ya majani chai, biashara ya mkate, biashara ya nyama, biashara ya mchele, akakoroga hiyo watu sana. So siku kumetokea hii maneno ya Gen Z na rais amefuta cabinet yote, wanajeshi walifurahi sana. Hata kulikuwa na party huko kwa mess, wanajeshi wanafurahi. Ndio alimtoa baada ya wiki 2, alikuwa amemweka defense. After 2 weeks.
Watu wote walipata kazi, ni wachache. The new constitution.